Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiq al-wa'd al-amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من الظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد. Ndugu zangu, wazee wangu, mara moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwakuta masahaba wake wamekaa barabarani, njiani, kila anayepita anamuona na kila anayepita walikuwa wakimrushia macho yao. Basi Mtume akawaambia neno zito ambalo limesajiliwa na historia, akawaambia iyyakum waljulusu ala turuqat, jihadharini sana kukaa sehemu ya barabarani. Sahaba radhiyallahu anhum wakaambia, ya Rasulullah, innama hiya majalisuna natahaddathu fiha, hakika sehemu nyingi za barabarani ndo sehemu za mazungumzo yetu, tunazungumzana, tunabadilishana fikra, tunaeleza habari ya nchi inaendeleaje. Masahaba wanamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaona sehemu nyingi barazani, barabarani kule kuna sehemu za kahawa, lazima sharti iwe barabarani. Hadithi hii inatuhusu sote, maana sote sisi tunakaa. Sahaba walipomwambia innama hiya majalisuna ya Rasulullah, hizo ni sehemu zetu, natahaddathu fiha, tunakaa tunazungumza, tubadilishana fikra na kila kitu. Mtume hakusikiliza yale, akawaambia fa idha abaitum, ikiwa mtakataa lazima mketi katika njia, fa haqqu tariqi haqqaha, basi njia ipeni haki zake. La ilaha illa Allah, mpaka njia ina haki. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam atuelezea, anasema fa idha abaitum, ikiwa mtakataa, fa haqqu tariqi haqqaha, basi njia ipeni haki yake. Sahaba wakamuuliza sallallahu alayhi wasallam, wama haqqu tariqi ya Rasulallah, ipi haki ya njia ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ipi njia haki zake? Jambo la mwanzo Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ghadhul basar, kuhifadhi jicho lako. Haki ya njia ya kwanza kuhifadhi nini? Jicho. Maana yake usiangalie wale wanaopita barabarani. Je, sisi tunaweza? Fa haqqu tariqi haqqaha ghadhul basar, kuhifadhi jicho lako. Na hakuna madhara makubwa yanayoenda kuathiri katika moyo wa mwanadamu kama haraka kama jicho. Akbar bawab, jicho ndo mlango mkubwa sana unaopeleka vitu vyote katika moyo mwanadamu. Jicho ndo linalomsababishia sauti za watu waweze kujua huyu fulani, kwa sababu atamuona, akimuona sauti yake ataihamisha, ataileta katika nini? Katika ubongo. Hata akipigiwa simu sura ya yule mtu ina nini? Inamjia jicho. Wewe angalia, jicho ndo kamera yake iliyokuwa haikui full, haijai. Watu wangapi wewe umewaona na unakumbuka bado nyuso zao na sura zao katika ubongo wako? Allah amejalia kwa siku jicho linapiga kamera sijui watu wa aina ngapi. Kwa hiyo unapoangalia kitu barabarani ujue athari yake inaenda kubakia katika nini? Katika ubongo. Ndio maana saa nyingine ukiangalia kitu kibaya hata kwenye sala kinaweza kikakujia ukakumbuka. Athari yake ni kubwa sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ghadhul basar, kuhifadhi jicho. La pili akasema haki ya njia, wakaful adha, kuondosha maudhi. Maana yake Maudhi ni vipi? Hufai kula embe au banana, ndizi, kisha ukaitupa barabarani. Akija mtu akikanyaga akianguka, unapata dhambi, na dhambi hiyo inaweza kukupeleka pabaya. Kutupa mate barabarani, ukatema barabarani, haifai. Ndio maana ukiangalia nchi za wenzetu Ulaya wamefuata hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nchi zetu za Kiislamu. Wao wameweka kila sehemu unatakiwa uweke uchafu sehemu fulani, lakini barabara ni sehemu ambayo ilikuwa salama. Na la tatu Mtume akasema wakaful adha, kuondosha maudhi barabarani. Maudhi vipi? Barabarani mtu anaweza akapata ajali, accident, kagongwa na pikipiki, basi utakuta watu wanawaambia she she, watu hawalali hapo, watu hawalali. Yule mtu anainuka mbio. Au pengine mtu kanini kaibiwa kitu, baskeli yake kaibiwa barabarani, watu wakimuona anaambia she, imeibiwa hapa msikitini au wapi? Anasema anaambia jisachi mfukoni, ati baskeli ya jisachi. Na mtu kwa sababu amechanganyikiwa, unamkuta anatia mkono mfukoni, anaangalia baskeli. Haya mambo yote yanatokea barabarani, haifai. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambia masahaba mambo yale, basi ikawa sahaba wakawa wanasema ya Rasulullah, leo umetuambia neno ambalo hatukulifikiria katika akili yetu. Tushatumia dakika 6, tumebakisha dakika 12. Ndugu zangu, tulisema kuna mambo yanamsababishia mtu afutiwe madhambi yake. Marra rajulun, aliwahi kupita mtu dhuhuri, tulizungumza katika darasa iliyotutangulia, akakuta ghusnu shauk, ni tawi ambalo lina nini? Lina miba, fi tariqi almuslimin, katika njia ambayo Waislamu wanapita. Falamma raahu, yule bwana alivyoliona lile nini tawi ambalo lina miba, akasema wallahi, na hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hili nitaliweka mbali, an tariqi almuslimina la yu'dhihim, na njia ya Waislamu ili wasiudhike. Yani kaona kitu njiani, umeona jiwe barabarani, ukatia nia, ukasema hili naliweka pembeni Waislamu wasije wakapata madhara, unaandikiwa thawabu. Tumsaleni Mtume Muhammad. Angalia dini yetu ilivyokuwa na malipo. Basi fazahahu an tariqihim, akaliweka mbali na ile njia anaopita Waislamu, ule miba anaochoma. Fazahahu Allahu an nari jahannam wa ghafarat dhunubihi, na Allah akamweka mbali na moto wa jahannam na akamsamehe madhambi. Sisi mazungumzo yetu ni kusamehewa nini? Allahu akbar. Idha ghafara Allahu liabdihi, Allah anapomsamehe mja wake madhambi, wallahi la yusal an amri, hakuna mtu atamuuliza Allah limadha ghafarta li fulan, kwa nini ya Rabbi umemsamehe fulani. Wala yuaqiba fi hukmihi subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ayuha alahibati fillah, enyi ndugu zangu wapenzi kwa ajili ya Allah, yaqifu alabd baina yaday Allah, baina yaday Allah, anasimama mtu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqifu alabd baina yaday sayyidihi wa maula, usiku utamwona mtu amesimama mbele ya bwana wake, mbele ya muumba wake, yunadihi rabba rabba, anamwita ewe Mola wangu. Yunadihi ba'da dhunubi wal khataya, anamwita Mola wake, analia baada ya kuwa kafanya mengi mabaya, ana makosa mengi, wal uyubu warazaya, na ana aibu kila aina, lakini bado anamwita Allah subhanahu. Hebu angalia uzuri wa Allah jalla waala. Mwanadamu kafanya yote mabaya, lakini bado akizidiwa anamwita nani? Na mja huyu qad aqdhat mabja'ihi wa alamatihi wa akrabatihi, akakuta maumivu yako ndani ya moyo wake. Falam yajid malja wa manja illa ila Allah, kaona watu wote waliokuwa kistarehe nao wamemkimbia, hakuna wa kumtegemea isipokuwa Allah, anarudi kwa Allah. Fayaqifu baina yadillah, anasimama kwa Allah. Waqad ahzanatuhu dhunubihi, madhambi yake yanamhuzunisha. Madhambi yake yanamtia simanzi. Wa ahammatuhu uyubihi, na inamchanganya kichwa zile aibu zake ambazo alizokuwa akizifanya. Wa asarratuhu khatayah, na makosa yake yamemfanya kama yeye kuwa ni mtumwa. Baada an dhahabat ladha, akifikiria ule utamu aliokuwa akiyafanya mambo machafu mabaya umeshaondoka. Aina ladhatul maasiya, utamu wa dhambi unaondoka. Jamani, unaweza ukastarehe kila aina ya starehe, lakini mwisho wa siku ladha ukimaliza haipo tena, yanabakia maumivu. Kwa nini mimi nimefanya hivi? Unamwangalia uliofanya naye au uliokuwa ukishirikiana nao katika mambo mabaya. Wanqadhat shahwa, yale matamanio tayari yashaondoka, huisi tena, unaona uchafu kabisa. Wa aqabaha aladhabu walhawan, kilichobakia kinachomuumiza adhabu za Allah ziko na kudhalilika mtu kama wewe kufanya jambo kama hilo. Wa asabatuhu baliyatul ma'siya, keshapata kama maradhi ya ukimwi kwa uasharati aliyokuwa akifanya, keshafilisika, keshaharibika maini kwa kulewa. Anainua mikono yake anamwambia ya Allah. Wasui fi hali, hali yake imekuwa mbaya, amefukarika. Wa ahata bihi dhiqa almaasi, ile dhiki. Unajua mwanadamu anapotenda madhambi kuna jeshi mmoja anamjia anamsumbua sana, mawazo, akili yake inakuwa haiwezi kutulia, kila akikumbuka wasiwasi. Alamatuhu wa aqdhat madja'ihi, anaenda moyo wake mbio. Indaha nadhara yaminan wa shimalan, wakati huo anaangalia kuliani, anaangalia kushotoni. Fa idha binafsi al-ammaratun bisui qad khadhalatuhu, akiangalia anaipata ile nafsi yake mbaya iliyokuwa ikimwamrisha, leo imemdhalilisha, leo imemwacha peke yake. Wa idha bishaitani almarid qad khadhalahu, mbele yake anamkuta shetani aliyokuwa akimshawishi, fanya, jaribu, onja, vuta, chukua, mvute. Anamwangalia shetani tayari kishamdhalilisha. Falam yajid illa rabba, hamkuti yoyote isipokuwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi yake imemtenga, shetani kamuhepa. Falam yajid illa rabbah likay yaqif baina yadayhi mu'tadhiran, hamkuti isipokuwa mbele yake anamkuta Mola wake. Mola wake anamwangalia ili arudi kwake. Unajua ukishakuwa umeharibikiwa, hata marafiki zako wanakukimbia, mliokuwa mkila bata pamoja, mkistarehe pamoja, na kukimbia na kuhepa. Hata nafsi yako, hata dhillak, hata kivuli chako. Kuna marafiki zako wako kama kivuli, hata ukienda chooni utawakuta wako mlangoni akusubiria, toka bwana, toka. Ukilala walala nao, ukiamka unamka nao. Hata kivuli chako ukiwa na matatizo kinakuhepa, kinakaa mbali na wewe. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala daiman sayakunu maak. Hebu angalieni uzuri wa Allah jalla jalalu, daiman hamtupi mja wake Allah subhanahu wa ta'ala, mahma asa rabba, mwanadamu vyovyote atakavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini la yatrukik abadan. Ukirudi kwake mu'tadhiran, ukiomba udhuru kwake Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kukuacha. Falam yajid illa rabba likay yaqif baina yadayhi mu'tadhiran, hamkuti isipokuwa anamkuta Mola wake ili asimame amwambie, ya Rabb, sorry, I'm sorry ya Rabb, samihni ya Allah. Allah anasubiri mwambie nisamehe. Wayaqifu baina yadayhi nadiman taiban munkasiran, utamkuta amesimama baina yadayhi nadiman taiban munkasiran, mbele ya Mola wake mwenye kujuta, ana retreat, najuta kwa nini nimefanya. Wa yawma yu'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Wa yawma yu'adhu adh-dhalim, siku ambayo dhalim atauma kidole chake, na mtu haumi kidole isipokuwa ishara ya kuwa amekula hasara. Atasema ya wailata, ole wangu, ya lait laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta kumfanya fulani ndo alikuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, ameniweka mbali na dhikri. Nilikuwa naenda msikitini vizuri, darasani nakaa vizuri, Alikuwa ananiambia acha bwana, wapige kelele tu, hamna chochote pale. Akaanza kunichukua katika sehemu za starehe. Nilikuwa natakiwa kulala mapema baada salatul isha, nikawa nalala saa 7 saa 8, alfajiri ilikuwa inanipita tamam. Na yoyote anayochelewa kulala maana yake atamka kwa kuchelewa. Muumini wa kweli anatakiwa baada ya isha ikiwezekana asizungumze na mtu yoyote, aingie moja kwa moja kwenda kulala, ili kwa sababu ya kuchunga salatul fajiri. Leo sisi tunaangalia na tumewekewa kanawati, michezo ya kila aina. Mwanadamu muda wote anaangalia TV mpaka saa 6:30, saa 5 zimemaliza barnamiji zile, Barbarossa sijui nini, ndo mtu namuona anaingia kitandani analala. Saa ngapi atasimama tahajjud? Saa ngapi atamka qiyamul layl? Saa ngapi atasali gablia? Saa ngapi atasali witri? Saa ngapi ataenda kusali sala alfajr? Utamkuta saa 1:30, saa 2 ndo anainuka anasali qadhaa ya alfajiri. Siku hiyo mtu huyu alikuwa na marafiki hawa atasema laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, laqad adallani, amenipotosha, ani dhikri, na dhikri ya Allah, baada idh jaani, baada kunijia. Alikuwa mwema lakini nikaja kuharibika. Hamjawaona watu wanaharibika ukubwani? Wakati kuna watu udogoni ndo wamekuwa mambo mabaya, wakifika muda fulani wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye mtu mzima ana miaka 30 40 ndo anapata rafiki anamweka mbali na tariqi almustaqim, anamfundisha kuvuta sigara, anamfundisha kusaga, anamfundisha kufanya yale mambo yote yale ya uhuni uhuni, ukora ukora, ndo anajifundisha na yeye, kwa sababu hajafanya kitambo, ndo anaanza kuwa anaona utamu, akijaribu anaendelea mpaka anakufa, anakuwa katika hali ile. Kwa hiyo mwanadamu akumbuke siku hii, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitofaa mali unayoichuma, wala banun, wala watoto unaohangaikia kuwasomesha na kila kitu, illa man ata Allaha, isipokuwa yule mtu ambaye atakayemjilia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu biqalbin salim, na moyo ambayo ulikuwa umesalimika. Salima qalbuhu min ash-shahawat wash-shubuhat, moyo wake umesalimika na mambo machafu. Hebu iangalie nafsi yako, kama yaraka Allahu asiya, mara ngapi Allah subhanahu wa ta'ala anakuona unafanya vituko, hata Ibilisi anaona aibu kuwa wewe unafanya mambo hayo. Leo wewe mwanadamu umeumbwa salama, Allah akakuumba vizuri, unaenda kuharibu maumbile yako, unaenda kutia ndani ya mwili wako sigara, moshi ambao moshi ule utaenda kukusababishia kansa kwenye mwili wako. Na Allah subhanahu wa ta'ala katujalia tumezaliwa na mama zetu, hakuna uraibu aina yoyote tunaotumia, ndivyo sivyo? Lakini ukamwona Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anaambia watu, mimi bila ya hii kuweka mdomoni naona kichwa changu hakijapata moto. Subiri Mwenyezi Mungu akakipashe moto vizuri huko. Sisi wenyewe tumetafuta mashakili na mabalaa tukaingiza ndani ya maisha yetu. Leo mtu akiwa atakosa ile, utamwona muda wote anaenda haja kubwa tu, prrrr, anaenda choo iko wapi, anatetemeka kwa sababu amekosa cocaine. Sema sasa amepata, amekaa vizuri. La ilaha illa Allah. Unatia unga mwilini mwako muda wote, ukikosa ile steam unamkuta mtu anatetemeka hivi, hana raha, yuko wenyewe anasema yuko arosto, yuko arosto. Hajazaliwa akiwa na arosto, au kuna mtu kazaliwa na arosto, lakini mwenyewe shammatan wahida yakhudhu rajulu ila almukhaddarat, anapiga paf moja tu, kijana umri wake mzima anakuwa teja moja tu. Ukimuuliza anakuambia rafiki yangu ndo kanifundisha. Anakufundisha, unamuuliza kwa nini unaendelea, anasema natafuta ile ladha ya mwanzo nilikuwa naipata, lakini siipati tena. Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote ni mambo ya kutafakari katika vichwa vyetu. Wa idha bishaitani almarid qad khadhalahu, anamkuta shetani yule tayari kishamdhalilisha, alokufundisha kufanya mambo ya mabaya machafu, kufanya vitendo vibaya, kuwahadaa watoto wa kiume, Kuna mtu anakuambia mimi sihisi tena kwa wanawake, mimi nahisi tena kwa wanaume tu. Hebu angalia, mwanadamu amevuka daraja, amekuwa kama mnyama. Maana yake ndio maana sasa hivi wanaume wanaenda kubadilisha nini? Jinsia, wanatoa jinsia zao walizoumbwa na Allah subhana. Anasema mimi sitaki tena mwanaume anamuoa nani? Mwanaume mwenziwe. La ilaha illa Allah. Sisi tumezidi ya wale watu walioangamizwa, wale walikuwa wakifanya tu bila kuoana. Leo sisi mtu namweka mwanaume nyumbani, wazee unalala udevu hivi, astaghfirullah, kisha darling, yale shufu, yani ukikaa ukiangalia utajua nini nazungumza. Na sasa hivi wametuwekea kwenye cartoons zile vibonzo vile wanaocheki watoto. Wameona watu wazima hawapati tena, na wazee wamewazuia watoto wao wasiangalie mambo yale, wameweka katika vile vibonzo vikatuni wanaoangalia watoto wetu, jinsi mtu naweza ukawa ukajibadilisha maumbile yako, kitoto kidogo kina Batman, ziko watoto wanaangalia, wanakuja wanajaribu. Sijui tumeelewana. Sasa hivi imewekewa pipi unazokula permanda hizi vitu vya nini, mtoto akitia moja shahawa yake naenda kuchanganyika, inabadilika, inakuwa matamanio, baada huku yanarudi behind. Shufi yani, wapi tunawenda ndugu zangu watukufu wa Islam? Lakini hii isieleweki, isipokuwa shetani ndio utaona amekudhalilisha. Lakini juu ya haya hata mtu akiharibika mpaka amefikia daraja unaozungumza, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa. Hata ukiona ulikuwa ushaharibika usikate tamaa. Wayaqifu baina yadayhi nadiman taiban munkasiran, anasimama mbele ya Mola wake nadiman, akijuta, munkasiran, tena akiwa amevunjika, amekuwa mnyenyekevu kwa Allah. Fayunadi rabbahu min samimi qalbihi wa fuadi, anamnadia Mola wake ndani ya moyo wake. Wa huwa yaataqidu, akimnadia Allah na huku anaitakidi, alla arhama min Allahi bikhalqihi, hakuna mwenye ruhuma zaidi kwake yeye isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua Rabbi, nimekosea, jamii imenitenga, nimekuwa design hii, lakini mimi nataraji rehema yako. Yunadi rabbahu wa huwa ala yaqin, anamnadia Mola wake huku anayaqini anna Allah ahlam wa arham, kuwa Allah ni mpole kwake na mwenye huruma zaidi. Wa anna Allah awfa wa akram, na Allah subhanahu atamlipa kheri na atamkirimu. Wa annahu wa in kanat dhunubihi kabira, na yeye hata kama dhambi zake zitakuwa kubwa, fallahu akbaru min kulli shay'in, anajua Allah ni mkubwa kuliko chochote. Fallahu akbaru min kulli shay'in, Allah ni mkubwa kuliko madhambi yake. Tumsaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli sayyidina
Wa in kanat uyubihi kathira, hata ikiwa madhambi yake ni makubwa, fallahu arhamu wa huwa alghafuru alhalim, Allah ni mwenye huruma zaidi na yeye ni mwenye kusamehe na yeye ni mpole. Fawaqafa baina yadi llah munkasiran, utamkuta mtu yule aliyotenda madhambi anasimama kwa Allah, asiran hasiran kasiran, mu'minan birabbihi muqinan birahmatihi, ana yaqini Allah atapata rehema yake. Fayunadi, tamkuta na nadi anasema ya Rabbi ya Rabbi. Huku watu wanamuhesabu mchafu, sio wanamuhesabu maluuni, lakini utamwona yunadi rabba, anamnadia nani? Rabb, anamwambia ya Rabb ya Rabb. Wa idha billahi jalla jalaluhu yanzuru ila ma madha min isaatihi, Allah haangalii tena baada yale aliyoyafanya nyuma, ule uchafu aliofanya nyuma Allah hauangalii tena. Walakin yafrahu biinabatihi wa taubatihi, lakini Allah atafurahi kwa kurudi kwake na kutubia kwake. Allahumma ja'alna minhu. Fafataha abwabu samaa, fafutiha abwabu samaa, itafunguliwa sasa milango ya mbingu, samawati, milango ya mbingu. Watasadu alkalimati wadda'awat, zile dua zake zinaanza kwenda mbinguni. Allahumma ja'alna minhu ya Rabb. Hebu angalieni baada ya uchafu huu wote niloutaja, lakini ukirudi sana mkweli kwa Allah subhana, Allah atakubali.
Fatantahi ila ma shaa Allah an tantahi, fayunadi arhamur rahimin. Allah atamnadia yule mtenda madhambi, yule asi, wayunadi khairul ghafirin, amnadia yule mbora wa kutoa msamaha. Ya Rabbi, tupe msamaha wako. Awambie viumbe wake jalla jalalu wa taqaddasat asma'u, awambie ya malaikati, enyi malaika wangu, ya malaikati, enyi malaika wangu, alima abdi, amejua mja wangu, an lahu rabbun ya'khudhu bidhanbi, kuwa ana Mungu anasamehe madhambi. Hajakata tamaa. Malaika wangu juu amejua huyu mja wangu kuwa ana Mola anasamehe nini, wayafu ani dhunub qad ghafartu liabdi, shuhudieni nimemsamehe mja wangu. Ya Rabbi, tupe msamaha wako. Waqad yakunu alabd ibnu 60 wa 70, na saa nyingine mtu huyo unaweza ukamwona na umri miaka 60 au kamaliza mpaka miaka mingapi? 70. Fayaghfiru lahu fi tarfati ain, ndani ya sekunde Allah anamsamehe madhambi yake yote. Fikiria mtu kaasi mpaka miaka 70, lakini akitubia Allah na nini? Fayatawalla ash-shaytanu wa huwa yahuthu ala nafsihi turab, Shetani atajiweka pembeni, kisha anachukua mchanga anajiwekea kichwani, anajipiga kichwani, analia shetani. Wayaqulu, kisha shetani anasema ya waili, ole wangu, aghwaituhu min 60 wa 70, miaka 60 na 70 yote nilikuwa nimemfanya muovu. Wa ghafara lahu fi tarfata ain, sekunde tu kakaa, Allah amemsamehe madhambi yake. Hela huyo ndo Allah anayemzungumzia ndugu zangu, ambaye zote sisi tunao fursa hiyo, jalla jalalu atujalie. Fa idha ghafarat adh-dhunub wa satarat al-uyub, atasamehewa sasa madhambi yake, atastiriwa mpaka zile aibu zake watu wataanza kuzinini, watazisahau. Wazalat al-khataya, na makosa yataondoshwa. Fafariha al-abdu bitaubati rabbih, mja atafurahi kwa toba ya Mola wake. Waraa bashair fadlihi wa ihsani amamahu wa baina yadayhi, raa al-karamu waljud walhilmu warahma, fazdada farhan billah, ataona utukufu wa Allah, ataona rehma ya Allah, ataona ihsani ya Allah, atazidi kujikurubisha kwa Allah subhana. Mwisho ndo anakuwa wali. Alikuwa muovu, leo anakuwa waliyullah, kabla alikuwa waliyu shaitan. Kwa hiyo mtu hafai kuvunjika moyo. Tumsaleni Mtume. Wa inabati ila Allahi wafiqan billahi jalla jalalu wa asbaha lisanu haluhu yaqul, mpaka ule ucha Mungu vile alivyosamehewa na Mola wake na nuru aliyokuwa nayo, utamuona anajisemea kwenye moyo, ya Rabbi asaat, e Mola wangu mimi nilikuwa muovu, fima madha, katika siku zilizopita, fa ahsin li fima baqiya min umri, na kuomba nifanyie kheri ya Rabbi katika umri wangu uliobakia. Anaomba wa ahsin li fima baqiya min ajali, unipe mwisho mwema ya Rabbi, nife katika hali hii hii, keshaonja utamu wa msamaha wa Allah. Hapo mwanadamu akishafika daraja hiyo, fataghashatuhu sahaibul ghafarat ghufrat, anazungukwa na nini? Zile mawingu ya msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afadha Allahu alayhi jazil wa jamili rahmat fafataha fi wajhihi abwab albir. Sasa baada hapo kishatubia, kishaona rehma ya Allah, Mwenyezi Mungu Allah subhana anamfungulia abwab albir, abwabul bir, ile milango unamkuta anafanya mambo mema tu. Sisi tumefahamiana, anafanya mambo mema tu mpaka unashangaa hii nguvu kaipata wapi? Mbona huyu alikuwa sio Muislamu, mbona leo ametupita sisi? Msikitini muda mwingi, ibada, tasbih, Qur'ani, yani unamkuta na bidii, akitajwa Allah kidogo analia. Kwa nini analia? Analia kwa sababu kaona uzuri wa Allah, kaona stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini asilie? Fantalaqa dhalika alabdu almuwaffaq, mja huyo aliowafikiwa na Allah anakwenda ila abwabi alkhairi wattaat farhan bitaubati rabbihi alayhi, anakwenda kufanya kheri. Sasa tauba, anasikia raha, wa inabatihi wa ihsanihi ilayhi. Idha arada Allahu azza wa jalla, sasa Allah akimtakia kheri mja wake, an yusidahu, amfurahi rahu sayiatihi hasanat, anamgeuzia sasa yale maovu yake yanakuwa mema. Si huku kafanya miaka 70 mengi machafu mabaya, Allah anayabadilisha yote yanakuwa nini?
Yanakuwa mema. Allahu akbar. Idha badalat kitabu chako yanakuwa mema. Wa arhamur rahimin wa ghafir wa ta'ala. Ahibati fillah, malizie lakini swali moja. Man bainana wa baina Allah, naomba mnijibu. Man bainana wa baina Allah, nani anaotuzuia sisi na Allah tusimfikie? Huwezi kumfikia Allah mpaka kwa shekhe upitie, eh? Huwezi kutubia isipokuwa lazima umwambie shekhe? Hapana, sisi dini yetu si kama wale, lazima uende wakaconfess, sio? Hapo ulipo unaweza wakafanya baina yako wewe na Allah subhana. Nani amua kubadilika, unabadilika. Hakuna baina yetu na Allah subhana jalla jalalu. Laisa bainana wa baina Allah turjuman wala hijab wala jin wala insan. Hakuna jini mpitie jini gani ndo mpate Allah, la. Sijui umpitie fulani ndo mpate Allah, la. Sijui kinga fulani, hakuna kwetu sisi Waislamu. Yabsutu yadahu billaili, anakundua rehma zake usiku ili atubie. Musia nahar, alokosa mchana. Yunadihi alabd bidhamb la ya'lamuhu illa hu subhana rabb, mja anamnadia mola wake hajui madhambi yake isipokuwa yeye. Fayasturuhu, Allah atakustiri. Si umemnadia usiku kwa madhambi yako, atakustiri. Wayarhamuhu fi dunya wal akhirah, na atakupa rehma yake duniani na akhira. Tuko tayari kurudi kwa Allah ndugu zangu? Tuko tayari? Basi inshallah tumwombeni Allah jalla jalaluhu atusamehe makosa yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika waja wake wema ambao watakaojuta. Ikhtara Allahu minka an-nadam wash-shaja wal-huzn wal-alam ala ma salaf wa kana min al-asyan likay yashmiluka bi'afwi. Mola atujalie yale madhambi yetu yote tuliyotenda tuondoshee inshallah kwa muda huu. Na la mwisho, ahibati fillah, ulama wanasema wa min ad-dalail at-tauba an-nasuha, dalili ya mtu kwa toba yake imekubaliwa. Najua mwanadamu unaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unajiuliza Allah amenikubali, sio sababu humuoni, au sio? Wewe unatubia tu kwako. Anasema sasa kuna dalili zinazomfanya mja kuwa ajue kama toba yake imekubaliwa. Idha razaqahu Allahu al-abd ghufirat dhunubi, mwanadamu anaporuzukiwa kwa amesamehewa madhambi yake, wasatarat uyubi, na amestiriwa aibu yake, wazalat ana khataya, na yale makosa Allah ameondosha. Dalili ya kwanza kuwa amekubaliwa toba yako, awaluha wa ajallaha, ya mwanzo wake na kubwa yake, wa adhamuha nadamul jinan, kila akikumbuka yale madhambi moyo wake una nini? Unajuta. Hiyo la kwanza. Kama alikuwa akinywa pombe sana, kila akikumbuka kilabu moyo wake unaumia. Hiyo ndio dalili kwa toba yako ime nini. Lakini ukiona umetubia, lakini kila ukikumbushwa vilabu vya pombe unampigia mwenzio mliokuwa mnalewa, vipi mko na kina nani huko leo? Da, hapo bwana ndio hiyo chagua umri bwana, wimbi deki hapo bado. Ukikumbuka vile vilabu ulivyokuwa ukikaa unaumia moyo wako. Sijui tumeelewana? La kwanza. Thumma istighfar al-lisan. Ya pili, mtu toba yake iliyokubaliwa, muda mwingi unamwona astaghfirullah, astaghfirullah, watu wakicheka yeye analia, mpaka wanauliza huyu kafiwa, huyu kafanya nini?
Kwa sababu anakumbuka, inamjia rahmatullah. Wakati huu sio kucheka ndugu zangu, wakati huu wa kulia sana, wa kulia sana, kucheka tushacheka sana. Ndio mmoja alikuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau taalamuna ma alam, lau mngejua mimi ninayoyajua, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngecheka kidogo na mngelia sana. Kwa hiyo la pili, thumma istighfar al-lisan. Muda mwingi unamkuta mtu kama toba yake imekubaliwa, humkuti amekaa anaongea porojo, utamkuta astaghfirullah, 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 ya Allah ighfirli. Hii ya pili. Tatu, thumma iqla, anajingoa kwenye yale mashine ya mambo machafu. Wasalahu hali aljawarih, na viungo vyake vinakuwa sawa, wal arkan, anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo hii ndio hizo sharti ndizokuwa nimezitaja. Basi fa amma nadamu alqalbi waljinan, ama kujuta kwa moyo, fala yarzuquhu Allahu illa liabdihi alladhi yuhibbu, mtu moyo wake kuumia, Allah hampi yoyote isipokuwa yule mtu ambaye anampenda Allah. Ukimpenda Allah, ukikumbuka kitu kibaya ulikuwa unafanya utaumia. Alabdu almarhum almaghfur, mja alorehemewa alosamehewa, huwa alladhi yankasiru qalbuhu lillah, huwa alladhi yankasiru qalbahu lillah, yule ambaye moyo wake unavunjika kwa Allah. Mfano mathalan, ametubia moja pia kwa madhambi yake aliyofanya. Siku moja akaulizwa, baada ya kuwa kishakuwa mcha Mungu, anamuuliza mwanachuoni mmoja, je, vile nilivyokuwa nikifanya ule uchafu Allah alikuwa akiniona? Akamwambia naam, Allah alikuwa akikuona. Na upole alikuwa anifanyia pale pale, moyo wake akafa pale pale, kwa sababu mapenzi ya Allah ameona. Allah mfano mtu unamharibia mtoto wake, anakujua vizuri kwa unamharibia mtoto wake, kisha unaenda kumwomba msamaha na anakusamehe. Akishakusamehe wewe, siku umekaa mshakaa vizuri yeye na yeye muamala wake, unakaa na mtu unamuuliza, huyu mzee alikuwa akijua mwanae alikuwa anamharibia? Mtu anakuambia naam, alikuwa anajua, kisha kanisamehe. Ndio utachanganyikiwa kiasi gani? Ndio imani hiyo. Hiyo Allah haruzuku isipokuwa mtu anampenda. Njia ya kwanza, al-abdu al-marhum al-maghfur huwa alladhi yankasiru qalbahu lillah, wa idha inkasara qalbahu lillah azza wa jalla, na moyo wake unapovunjika kwa Allah, shammalahu Allahu birahmati, moyo huo Allah anazungusha rehma. Jamani, nyinyi mnaona nataja rehma. Rehma ni kitu kikubwa. Rehma ya Allah, unamkuta mtu muda wote anamkumbuka Allah subhanahu, muda wote anawaza akhira, hawazi dunia. Watu wakifurahi analia, watu wakikusanyika yeye anajitenga, watu wakiwaza dunia yeye anawaza akhira. Huyu ni rehma ya Allah. Wa ammuhu bi'afwi maghfirati. Wa idha taharraka an-nadamu fi alqulub, mwanadamu moyo wake sasa unapoenda mbio kumfikiria Allah, jaat rahmatu allamul ghuyub, pale ndio inakuja rehma ya Allah. Wa idha taharraka an-nadamu fi alqalbi, na moyo ukiwa unazunguka na majuto ndani yake, fala yuharrikuhu illa Allah, hauleti majuto na kutikisa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha taharraka an-nadam fi alqalbi fa innahu bisharatu at-tauba lillahi ala al-abd, moyo ukiwa na hofu kila wakati, manake toba yako Allah ameikubali. Jamani, tuko pamoja? Yataharraka hadha an-nadam hinama yuhadithu nafsa al-insanu nafsa, mwanadamu unaenda mbio moyo wake anapozungumza na nafsi yake. Fatalumu nafsa, utamkuta mtu anailaumu mpaka anaiambia nafsi yake, kwa nini ulifanya hivi? Ndio inaitwa nafsi lawama. Nafsi ziko za aina ngapi? Kuna nafsi amaratun bisu, kisha kuna nafsu lawama, kisha kuna nafsu mutmainna, hii imetulia, kisha kuna nafsu mulhima. Zinakuja nafsi nyingi. Sasa ukishaanza kupata nafsu lawama, jua tayari unakwenda katika daraja nzuri. Yaani umefanya jambo baya ukawa unajilaumu, jua rehma ya Allah iko karibu na wewe. Yalumuhu qalbuhu qailan, akawa unailaumu nafsi yako hivi, unasema ma kana yambaghi an taqula kadha. Mfano mtu umemtukana, waambia wewe mwanamke tu, mwanaume mwenzio ukamwita wewe ni mwanamke tu. Sasa ukiwa na nafsi hiyo, ukikaa pembeni nasema ma kana yambaghi an taqula kadha, nafsi yako pale pale inakudanganya, bwana Sheikh, wewe ulivyojipamba na sunna ya bwana Mtume, kweli ukusema maneno yale, nafsi inakulaumu. Angalia daraja hiyo, ukiona umefika, jua Allah amekupenda. Ma kana yambaghi an taf'al kadha, Pengine kapita mtu kamfanyia kitendo sio kizuri, nafsi yako inakaa pembeni nakwambia, kwa ulivyo ulikuwa hufai wewe kufanya kitendo kama kile. Ma kana yambaghi an yakuna minka hadha shay. Mfano umekaa pembeni chumbani unajifungia, unakula starehe yako unaijua mwenyewe, au unaangalia machafu, nafsi yako kama tawama inakwambia wewe sio kukaa peke yako na nafsi ukawa unafanya vitu kama hivi. Kipenzi chako anakuona Allah alladhi yarzuq yarak, yule ambaye anakupa riziki. Nafsi pale pale inakwambia simama mbio, inuka, nenda kaswali swala tauba, usilale hali hii, usilale. Hii ni nafsi, maana yake Allah subhanahu amekupenda. Fa idha nadima janani taharraka lisanu wa qala. Sasa hapa moyo unapokuwa unajuta kama hivi, ndo ulimi una uwezo wa kusema istighfar, rabbi ighfirli. Utamwona mtu pale pale anasema rabbi ighfirli, rabbi nisameh. Fa idha nadima aljinan, moyo ukijuta, wasadaqa fi nadim, na ukweli katika kujuta kwake, wanataka lisan, na ulimi ukasema astaghfirullah, bas alhuzni wal alam, anakuwa na huzni sasa na majonzi, hana raha, anajua kafanya jambo baya. Fataha Allah milango wa astaghfiru tayyibu wal amalu salih yarfa'u, hapo ndo inakwenda. Fa idha qabila Allah istighfar al-abd, Allah atakapoikubali toba ya mja, wa qabila Allah taubati, akakubali ile toba yake na istighfari yake, aslaha halahu, inaanza kubadilika tabia yake mja sasa, automatically inabadilika. Wajaat al-alama thalitha, alama thalitha, ndio inakuja alama ya tatu. Jamani, sijui mnanifahamu eh? Ndio inakuja alama ya ngapi? Alama ya tatu. Wal amaratu thalitha wa hiya iqla'u ani dhunub. Alama ya tatu, si umejuta moyoni, si ukaleta istighfar. Alama ya tatu, lile dhambi unaliwacha, hutorudia tena usiku kufanya jambo kama lile. Hii ndo alama ya ngapi? Tatu. Hutorudia tena. Wal maasi, hutorudia tena kufanya lile tendo chafu. Jannaba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuweka nalo mbali kabisa. Kama ulikuwa unakwenda kwenye kikao kile, siku ya pili watu wataanza kukuona huendi tena. Hii ndo dalili ya tatu kuwa umekubaliwa nini? Toba yako. Fa idha jaat hadhihi alalamati thalath, mwanadamu akijua na hizi alama tatu, nadima aljinan, nairudia kujuta. Kwa nini? Kwa moyo, kwa nafsi. Wastighfaru lillisan, kuleta astaghfirullah kwa nini? Kwa ulimi. Wasalahu aljawalih wal arkan, na ukatengeneza viungo vyako ukawa huendi kule. Fa'alam, basi jua, thumma taubatallahi ala alabdi tamma kamila, toba yako Allah atakuwa ameikubali tena tama iliyotimia na imekamilika. Allahumma jalna minhu. Fa in kanat adh-dhunub baina al-abd wa baina an-nas, hapa naomba mnisikilize vizuri. Ikiwa madhambi, sharti toba hiyo madhambi yawe baina ya Allah na mja wake, ndio nasamehewa. Madhambi iwe baina ya nani na mja wake. Intalaqa ila ahli alhuquq ahli almadhalim harakahu qalbu. Ikiwa sasa umemkosea mtu na mtu, hii toba yake ni mambo mengine imetajwa, lakini wakati wetu umekwenda, hatuwezi tena kuendelea mbele. Inshallah tutakuja kusimama hapa, Allah akitujalie. Mfano umetaja aibu ya mtu, aibu ya mtu mpaka ukamwambia mtu siku fulani nilikutaja hivi na hivi, siku fulani nilikusengenya, sharti sijui tumefahamiana, ndio utapata toba ya Allah subhanahu. Umeona palivyokuwa haya mambo yalivyo. Allah akitujalia sababu ya mtu ayadha, ndio Mwenyezi Mungu atakusamehe. Bwana, siku moja niliwahi kusema wewe ni tapeli bwana, na mimi nikashiriki kwenye maneno. Shuf, umeelewa? Hufai kusema astaghfirullah pembeni hata siku moja.
Ukubaliwi kwa sababu heshima ya mtu umeharibu. Sharti uende ayatadhir, shehe, samahani, siku moja watu walisema hivi na mimi nikaa, lakini pale pale fayuridu an yadhhab likay ya'tadhir, ukitaka kwenda kuomba udhuru kwanza, fayatihi shaytanul marid, shetani anakujia, fayaqulu lak man anta hatta ta'tadhir, shetani anakujia kwambia we mtu mkubwa kama wewe ukamwombe kinani kile, wewe ukamwombe msamaha, achana nacho. Wa kaifa ta'tadhir li fulani, vipi utamwomba yule fulani msamaha? Vipi utamwambia udhuru? Qad dhahaba az-zaman wa akalat haqqa, zama zimeshapita zamani, mambo haya yametokea. Atakushawishi. Wannasu tastakhru mink, watu watakudharau, unaenda kumwomba sana nini bwana? Annasu taqulu annasu taf'al kadha, watu watasema fulani ati ameenda kwa fulani. Shetani atakuletea vineno kama hivyo, la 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 tafal malaka wa mali, acha usifanye hata kama nini. Fala fulanun ahqar min an ta'tiya, fulani huyo mdhalilifu, wacha kuji wewe, ndio mtazungumza. Usijaribu kwenda kumfuata. Hizo fikra anakuletea nani? Basi wewe usikubali. Ndio hapa Allah anasema katika Qur'an, fa'indaha, wakati huo mtu aloazimia kutubia, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Walikuwa na azma kweli, Allah anawathabitisha. Shetani kamwambia usende kwa fulani kumwomba udhuru, fayaqulu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule bwana pale pale anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ihsa'u adu Allah, ondoka wewe adui wa Mwenyezi Mungu, fa innaka la taqif ma'i baina yadillah, wewe hutosimama na mimi siku ya Kiyama. Sema kuambia shetani hapo hapo, shetani atakimbia na wewe utakuwa na nguvu ya kwenda kumwomba msamaha. Ya akhi, utamwambia ndugu yangu, dhalamtuka fi malik, niliwahi kukudhulumu kwenye mali yako nikachukua kwa nguvu. Wa ana as'aluka an ta'fu anni, Bwana nakuomba, nataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Umeona mali yangu imeshakuwa nyingi, lakini haki yako iko. Ya akhi, dhalamtuka fi malik, nimekudhulumu, nimekula mali yako. Wa hana ana as'aluka an ta'fu anni, mimi nataka unisamehe. Sisi tumefahamiana hiyo toba baina ya mja na mja. Ahsante. Ya akhi asatu ilaik, nimekukosea. Wa as'aluka an taghfira li, nakuomba unisamehe. Kwani kumwambia mwenzako hivyo utakuwa na wasiwasi? Mwambie ya akhi, ndugu yangu, nimevunja heshima yako na heshima ya familia yako. As'aluka an tasfaha min anni, nakuomba unisamehe. Fayaqulu lahu akhuhu, yule aliyomba msamaha atasema in kana muwaffaq qad ghafartu laka ya akhi, ikiwa naye ana imani kwa ulichokifanya atakwambia ndugu yangu, yalopita yamepita, nimeshakusamehe. Sisi tumefahamiana. Wa in imtana wa qala lahu uridu haqqi, pengine akikataa, mimi nataka unirudishie ulichonichukulia. Qala lahu saman wa ta'an, usigombane naye, mwambie insha Allah nitapambana nikutafutie nilichokichukua nikurudishie. Fadunia ahwanu indi min an taghdabu rabbi alai, dunia ni duni kuliko Allah kunikasirikia. Mwambie nitakutafutia. Dunia haina thamani, wa dunia ahqaru indi min an tahula baini wa baina rahmatillah, dunia haina thamani kuliko kuniikia kinga baina yangu mimi na Allah. Tumsalie Mtume. Huyu bwana akisema maneno hayo, fayatihi bihaqihi kamilan la yubali ardh, ataleta ile haki akiipata kamil, wala sijali watu wameridhika amsakhitu, wamekasirika, shau am abau, watu wamekubali au wamekataa. Kama unayochukua nini, mpeleke.